Kufanya kazi kwa bidii unahitaji moyo na ujasiri mkubwa sana. Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi kwa bidii kama mtu akipewa chaguo, lakini kufanya kazi kwa bidii ni muhimu kwa mafanikio yako. Kwa nini? Sasa kwenye video hii nitashare na wewe kwa nini kufanya kazi kwa bidii ni muhimu kufanikisha mafanikio maishani. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi ni Zaidi Gomero. Kwenye channel hii na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama uko interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Now, kwa nini mafanikio yamewekwa na kufanya kazi kwa bidii? Ni kwa sababu bila kufanya kazi kwa bidii, bila ya kuamka na kuenda kufanya kazi kwa bidii, bila ya kufanya kazi kwa bidii katika kile ambacho unachokitaka, that means hautoweza kufanikisha, hautoweza kukitoa kwenye hatua ya kwanza kwenda kwenye hatua ya pili. So lazima uamke na ufanye kazi kwa bidii. Well, hizi hapa ni sababu ya hilo. Now, sababu ya kwanza, kufanya kazi kwa bidii ni ufunguo wa mafanikio. Kufanya kazi kwa bidii ni sharti la kwanza la mafanikio, right? That means hauwezi kufanikiwa kama hufanyi kazi kwa bidii katika kile ambacho unachokiendea kila siku. Ni lazima na si chaguo. Kama ukisoma stories za watu ambao waliofanikiwa, utaelewa wote walifanya kazi kwa bidii kufanikisha mafanikio walionayo leo. Hata hapo nyumbani kwako, kama kuna mtu ambaye amepiga hatua, labda yuko na biashara yake, amesogea hatua ya pili, yuko mbali, anategemea biashara yake kuendesha maisha yake na other kind of stuff. Hata ukimuuliza leo hii kaa naye, lazima atakwambia nilifanya kazi kwa bidii kuweza kupata haya mafanikio ambayo nawapata, kuweza kufika hapa nilipo hivi sasa. So wengi wanafikiri kuwa waliofanikiwa ni watu ambao wamezawadiwa na wana vipaji na ndio maana wanafanya vizuri kwenye mambo yao, lakini hii si kweli. Wengi waliofanikiwa walianzia chini kama watu wengi ambao unawaona. So that means kufanya kazi kwa bidii ni ufunguo wa mafanikio. Mifano mingi iliyo hai kama Aliko Dangote, leo ni mmoja kati ya wafanya biashara wakubwa ambao wamefika mbali, lakini kufikia hapo alipo alipewa pesa ya mkopo na mjomba wake, na laiti kama asingefanya kazi kwa bidii, hata hiyo pesa yenyewe ingepotea na asingefika mbali alipo sasa na kuweza kutoa ajira kwa watu wengi na kuwasaidia watu wengi zaidi. Lionel Messi ambaye ni mchezaji mkubwa sana mpira duniani alishai kusema hili kuhusiana na mafanikio yake. Alisema, naanza mapema na kuchelewa, siku baada ya siku, miaka baada ya miaka, na imenichukua miaka 17 na siku 114 kuwa Messi huyu ambaye unamwona leo na mafanikio makubwa, right? So alianzia from the scratch, ambayo kipindi hicho wewe hujui kama yupo, hujui kama ataweza kufanikiwa, hujui kama atakuja kuwa mchezaji mkubwa. Hiyo tunaita success iceberg. That means underneath, chini, wakati mtu ana struggle huwezi kuona, unakuja tu kuona yale mafanikio ambayo alokopo nayo hivi sasa, then like boom, unafikiri is a thing, kama ni kitu ambacho rahisi. So ameweza kuprove hilo, na hii pia imetokea kwa mwanamasumbwi Muhammad Ali. Mmoja katika quote yake alisema, nachukia kila dakika ya mafunzo, lakini nilisema sikati tamaa, teseka sasa na uishi maisha kama mshindi. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii ni sharti kwa mafanikio na si ni kitu ambacho labda kitakuja tu rahisi rahisi. So you have to work hard, lazima ufanye kazi kwa bidii ili uweze kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha, ili uweze kukitoa hicho ambacho unachokifanya kwa hivi sasa kutoka step moja kwenda step nyingine. Na kama hauko tayari kufanya kazi kwa bidii, rafiki, perhaps hauko tayari kufanikiwa. Ni ngumu kumeza, lakini huo ndio ukweli na lazima ukubali. So sababu ya pili, kufanya kazi kwa bidii kunakuandaa wewe na fursa mbalimbali, right? So ndio, kufanya kazi kwa bidii kunakuandaa wewe na fursa mbalimbali ambazo unazozitamani. Mafanikio si tu kwamba yatashuka mbinguni like boom, hell no. Hauwezi kuwa milionea kwa kile ambacho unataka kukifanya kwa kukaa tu hapo na kuomba pesa zishuke. Mafanikio hayatokei tu kama ajali. Mafanikio hutengenezwa kadri unavyofanya kazi au unapofanyia kitu katika kile kitu ambacho unachokifanya, una nafasi kubwa ya fursa na kufanikiwa. Nimesoma hii quote kutoka kwa Les Brown, inasema ni vizuri kujiandaa kwa fursa na kuikosa kuliko kupata fursa na haujajiandaa. Hii inamaanisha unapofanya kazi kwa bidii unajiandaa na fursa yoyote ambayo itatokea mbele yako. Point hapa ni hauwezi kujua ni lini fursa itakuja, na kitu pekee unachoweza kufanya ni kufanya kazi kwa bidii na kujiandaa kwa fursa mbalimbali kuweza kutokea, huku unakuwa tayari kuziweza kuzifanyia kazi kwa sababu umefanya kazi kwa bidii na kujiandaa. Nao sababu ya tatu, kufanya kazi kwa bidii kunafichua njia ya mafanikio. Acha nikuulize swali, unajuaje kama kitu kitafanya kazi vizuri, right? Hauwezi kujua. Acha nikuulize swali, unajuaje kama kitu kitafanya kazi vizuri? Hauwezi kujua mpaka ujaribu na kukifanya, right? Unajuaje kama cake ina ladha nzuri? Hauwezi kujua mpaka ule, right? So ufunguo hapa ni kufanya kazi kwa bidii kukusaidia kufichua barabara ya mafanikio. Kama YouTuber na content creator, siwezi kujua kama kila video nitakayo upload kama itafanya vizuri. Ndio, nimeplan vizuri, ninaweza kujiandaa kadri ninavyoweza, lakini siwezi kusema kwamba video hii itafanya vizuri.
mpaka ni upload video yenyewe, right? Na niweze kuona takwimu mbalimbali ambazo YouTube watanipa. Hichi ndo namaanisha unaposema kufanya kazi kwa bidii kunafichua njia ya mafanikio ambayo labda ulikuwa hujui hapo unapoelekea. Mara nyingi katika maisha hauwezi kujua kitu kama kitafanikiwa mpaka ukifanye. So you have to do it mpaka uweze kufanya. Kadri unavyofanya kazi kwa bidii, unavyochukua hatua na kutengeneza progress, unakaribia kufichua njia ya mafanikio yako. Rafiki, hii ndio maana kwa nini kufanya kazi kwa bidii ni muhimu sana ili kuweza kutengenezea mafanikio ambayo wewe unayataka katika kile ambacho unachokifanya right now au katika maisha yako kiujumla. Now, sababu ya nne, kufanya kazi kwa bidii kuna kusaidia kuendelea, kuna kusaidia kuweza kupanda hatua kwa hatua, kufanya progress. Hauwezi kupata matokeo bila kuweka kazi kwa bidii, bila kufanya kazi kwa bidii. Kupata matokeo lazima ufanye kazi kwa bidii. Naipenda hii quote kutoka kwa Jim Rohn ambayo inasema hauwezi kumwajiri mtu mwingine akufanyie push up kwa ajili yako. Hiyo it makes sense, ni sahihi. Unaweza kutafuta coach ambaye anaweza kukuonesha njia, anaweza kukufundisha kufanya 1 2 3. Unaweza kuajiri mentor ambaye ataweza kukuguide, lakini mwisho wa siku lazima ufanye wewe mwenyewe. It's all about you, you, you. Na maana hata unaona mashuleni, mavioni, unaweza mwalimu akakufundisha and all that kind of stuff, but end of the day, mwisho wa siku wewe ndio upo kwenye mtihani na wewe ndio ambao unaofanya huo mtihani. So it's all about you. So unaweza kutafuta chochote kile ambacho unaweza kukifanyia kazi, unaweza kujifunza, lakini mwisho wa siku lazima wewe ndio ambao utahusika. Haijalishi ni vitabu vingapi unasoma, seminars ngapi, mafunzo mangapi una attend, bado unahitaji kuweka kazi kupata matokeo. Kwa hiyo kumbuka, bila kufanya kazi kwa bidii hauwezi kutengeneza maendeleo, na bila ya maendeleo that means hauwezi kuzalisha matokeo, na hii inamaanisha kuwa hauwezi kufanikiwa au kufanikisha chochote ambacho unachokitaka katika maisha yako au katika kile ambacho unachokihitaji. Pindi unapoweka kazi, pindi unapofanya kazi kwa bidii, regardless utafanikiwa kupata matokeo unayoyataka au kufeli kufanikisha matokeo unayoyataka, lakini kuna matokeo, at least kuna matokeo, na haijalishi matokeo ni mazuri au mabaya, but you try something, you do something na ikakuletea outcome fulani. So it doesn't matter kama ni mbaya au ni nzuri, na kikubwa tu kama itakuwa ni mbaya na umefeli, ni pindi pale ambapo utakuwa umefeli, treat mrejesho wa kufeli kwako na kufanyia kazi tena. Kwa hiyo umefeli, angalia hapo ulipofeli na kuweza kufanya kazi tena. Kwa sasa unatakiwa kujua kwa nini kufanya kazi kwa bidii ni muhimu. Ni ufunguo wa mafanikio na ni sharti, yani ni sharti kubwa la mafanikio. Lazima uweze kufanya kazi kwa bidii ili uweze kupata kitu, ili uweze kunyanyuka katika maisha, na ni kitu ambacho unachokihitaji. Yani bila hicho huwezi kupiga hatua. Hauwezi kupiga hatua kama nilivyosema na kutengeneza matokeo bila kufanya kazi kwa bidii. Ndiyo, ni ukweli kuwa una plan, una njia, una ramani yapi wapi unapotaka kuelekea, lakini bado unahitaji kufanyia kazi njia, mipango yako kwa bidii kupata matokeo unayoyataka. Like kama ningesema nataka tu kufungua YouTube channel na nimekaa bila kufanya kazi, bila kutengeneza content, bila kutengeneza chochote, nisingeweza kupata outcome ambayo naipata sasa hivi. Nisingeweza kupata matokeo ambayo napata sasa hivi ambayo ni chanya. Haijalishi kama ni chanya, haijalishi kama ni mabaya au ni mazuri, but end of the day kuna matokeo ambayo naweza nikayatumia hayo kujifunza na kujiboresha. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii na jitihada kupata mafanikio ambayo wewe unahitaji. Kama umepata value kwenye hii video, then like hii video, lakini pia share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Utaposhare video hii, watu wengi watapata kujifunza zaidi na zaidi. So niandikie chochote, lakini pia kama ni mgeni katika hii channel mara yako ya kwanza, then usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Asante sana. In the meantime, see you in the next video.